Sana, na mavazi yake yakang'ara.
Ah.
Kwa hivyo maandiko ya Yesu pamoja na wale wanafunzi wasione lolote, nalo sauti likatokea, na wanafunzi wakawa na uoga sana, wakaogopa sana.
Ah.
Sauti ikatoka kutoka kule juu ikisema kwamba huyu ndiyo mwanangu mpendwa na ninaomba mumsikilize. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sauti ikatoka kule juu ikisema huyu ndiye mwanangu mpendwa na ninaomba muweze kumsikiliza.
Mm.
Kwa hivyo wanafunzi wa Yesu wakaanguka kifudifudi wakiogopa sana. Yesu akawagusa akawaambia, inukeni na msiogope. Wakatoka milimani wakiteremka. Kuna mzee mmoja ambaye aliwaletea wanafunzi wa Yesu Kristo mtoto. Huyu mtoto alikuwa na kifafa, na hiyo kifafa ilikuwa inapenda sana kumwandama akiwa karibu na moto ama akiwa majini, ili iweze kumwangusha. Na wanafunzi wa Yesu Kristo wakajaribu kumwombea ili ile pepo litoke, na halikuweza kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio Yesu anakuja hapa na kuwajibu na kuwauliza, enyi kizazi kisichoamini, nitakaa nanyi hadi lini? Tunapoendelea na hiyo mstari, Yesu anaambia hao wanafunzi, mleteni huyu mtoto kwangu. Na mara moja anauliza mzazi wake, ni nini? Baba ya mtoto anamwambia, mtoto huyu ako na kifafa na mara mingi yeye huanguka anapoona moto ama akiwa majini. Yesu akakemea hilo pepo na likatoka mara hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Wanafunzi wa Yesu Kristo wakashangaa na kumuuliza Yesu, hey, imekuwaje imetoka haraka hivyo na sisi tumeng'ang'ana? Tumeng'ang'ana na hii pepo lakini limekataa kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio Yesu anawaambia, unajua kuna mambo mengine ambayo lazima kufunga na kuomba. Wengi wetu hatupendi kuomba. Wengi wetu hatupendi ukiambiwa kwanza ni ya kufunga. Hiyo siku hiyo utakuwa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio sababu Yesu anawajibu hapa, anawaambia nyinyi nitakaa nanyi hadi lini? Kuna hiyo swali ambaye anauliza, nitakaa nanyi hadi lini? Kuna mambo mengi Yesu amekuwa akifanya pamoja na hawa wanafunzi, amekuwa akiponya wagonjwa, amekuwa akiombea watu magonjwa aina mbalimbali na mambo mbalimbali. Lakini hata leo hii hawa wanafunzi, pepo kidogo kama hiyo, anashangaa hawawezi wakaweza kuitoa. Sasa akawa anauliza, nitakaa nanyi hadi lini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shida kubwa ni kwamba mambo ya Mungu tumechukua na kufanya vitu opposite, jinsi tunavyotaka, si jinsi inavyopaswa kuwa. Tumechukua mambo ya Mungu na kuyageuza. Mapenzi ya Yesu Kristo aliposimamisha wanafunzi wale 12, lengo lake kuu ilikuwa ni awafunze wajue yale wanapaswa kujua, na wao waende wabadilishe wengine, na hao wengine wawe wakibadilisha wengine. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama tunapatana. Mapenzi ya Yesu Kristo ilikuwa ni kwa hao wanafunzi 12. Kwa hii ni timu ambayo alikuwa anatengeneza ili waweze kubadilisha wengine. Lakini sasa hawa hawaja qualify kubadilisha wengine, na ndiye anawauliza nitakaa nanyi mpaka lini? Sababu mimi niko na assignment, nataka nimalize na niende zangu, niwaache nyinyi mkiendelea na kazi yenu. Kwa hivyo nitakaa nanyi mpaka lini? Wachungaji wengi wako na challenges kanisani. Na hii ni swali wanapaswa kuwa wanauliza washirika wakati mwingine, nitakaa nanyi hadi lini? Watu hawabadiliki. Watu ni wale wale, na wasipobadilika wanakuja wanakuwa opposition. Because unapobadilika unatenda mema, unapobadilika unaenda kule nje unabadilisha wengine hivyo.
Lakini kama haubadiliki uko pale. Mwishowe unakuja unakuwa opposition sababu wewe hubadiliki. Ndio Yesu anauliza wanafunzi, nitakaa nanyi hadi lini? Inafaa muende mubadilishe wengine. Inafaa ubadilishe watu hata kwa ploti mahali unakaa. Inafaa tubadilishe watu hata makazini. Lakini kanisani haujabadilika. Huko nje pia huwezi badilika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wajua tangu askofu awekwe wakfu, ameweka watu ngapi wakfu? Wachungaji, mapasta wawili. So kulikuwa na maana gani ya yeye kuwekwa wakfu? Wakati mwingine ukijiuliza, sababu kila mwaka anapaswa kuwa anasimamisha watu. Kuna mtu anawekwa wakfu mahali, kuna mtu anawekwa wakfu ili aende Bungoma, kuna yule anawekwa wakfu aende Nakuru. Lakini sasa kulikuwa na maana gani tunakimbilia tuseme tunataka askofu? Tunataka askofu. Nyinyi wenyewe hamtaki kubadilika, hamtaki kufanya askofu akuwe busy. Kama ni vizuri kila mwaka kuna pastor anafaa kuwa anawekwa mafuta. Nenda ufanye kazi ya Mungu, nenda ufanye kazi ya Mungu, kimbia mwingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tukikaa jinsi tulivyo, askofu anamaliza miaka 5, hakuna hata mchungaji hata mmoja ameweka wakfu. It's very dangerous. Shida si askofu. Kwa mfano hapa, mimi nazungumzia hapa. Wajua unapotaka kuequip watu, unaweka program ya maombi, unawaambia Wednesday ingieni maombi. Unatenga 30 minutes. Jinsi watu wanavyo respond katika hiyo maombi ndio utatengeneza, ndio hiyo ibada inapanuka na unatengeneza mafundisho zaidi ya kuequip hawa watu. Lakini ikiwa ile maombi ya nusu saa wewe huwezi fika, nitakaa nanyi hadi lini?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa msiseme labda ni askofu hajawahi tenga siku ya kuwafundisha. Alitenga siku Wednesday, kujeni tuingie maombi. Ni 30 minutes. Ikiwa mna respond vizuri inasonga 1 hour. Ukirespond vizuri basi inakuwa sasa ni mafundisho ambaye inapanuka ya kukuequip, sababu kuna kitu unataka kujua. Na Biblia inasema atafutaye ndiye atapata.
Amen.
Usipotafuta Yesu kuja kwa mlango yako. Lazima utafute. So amejaribu. Hiyo ibada ilikuja ikafanya nini? Ikaingia, wanasema inaingia kichakani. Ikaingia kichakani. Sasa atakaa nanyi hadi lini?
Amen.
Ndio swali. It's very dangerous jinsi tunavyokaa. Ikiwa hatuwezi kubadilika, tutaishi hapa tukifurugana tu, tukigombana. Na Mungu tulitangaza hapa ya kwamba tunataka baraka mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na dalili za baraka zimeanza kuonekana. Ziko ama haziko? Kuna mtu ameona?
Ziko.
Ndugu Philemon ambaye anatengeneza hii alikuwa anaimba from last year, oh, nitatengeneza, nitaweka, nitafanya. Lakini mwaka tulipotangaza kwamba baraka inaanza kuja mwaka huu, inaanza hivyo. Na tunataka kuombea mwingine tena akuje aweke tiles hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo tukisonga. Wajua askofu aliweka hili swala mtandaoni, lakini wengi wananipigia simu mimi wanadhania kwamba ni mimi, kumbe si kazi yangu, ni kazi ya Philemon.
Oh, wanauliza nini?
Wanauliza wao pia wanataka
Oh, waende watengenezee.
kujua kama inaweza kuwa namna gani. Kwa hivyo hiyo ni kazi ya Philemon, lakini wengi wanadhania kwamba ni kazi yangu, lakini si kazi yangu, ni kazi ya Philemon. Unajua askofu anapoweka, unajua wengi hawajui Philemon vizuri, si ndio? So mimi ndio wananijua sasa, wanaona ni kana kwamba ni kazi yangu, lakini si kazi yangu, ni kazi ya ndugu Philemon, na tutamuombea Mungu amzidishie, na kuna kitu anafanya. Unajua ameona mbali.
Sure.
Wacha zile nyota mnaambiwanga muende. Yeye unajua kuna kitu hapa. Kuna nyota yake hapa itakuwa inamng'aria.
Amen.
Unaposwaga maombi hapa, kuna siri, kuna kitu. Na ndio sababu nasema huenda mkidhania kwamba ni mimi Mungu anaenda kunibariki, utakuta ni yeye Mungu amembariki pale.
Amen.
Hivyo ndivyo anafanya kazi. Kwa hivyo Yesu akawa anauliza wanafunzi wake, nitakaa nanyi hadi lini? Ni wakati tuanze kubadilisha mawazo yetu. Tuanze kubadilisha mawazo yetu. Tuanze kutembea katika barabara ambayo ni ya baraka. Tumetangaza baraka na lazima tuwe na bidii katika hiyo barabara. Shida kubwa ni kwamba tunafuata mambo ya kimwili. Na hili swala linagonga sana kanisa. Na sijui tutabadilika lini. Mapenzi ya Yesu Kristo alitarajia kwamba hawa wanafunzi wangekuwa wame catch up na yeye, hizo kazi ndogo ndogo wangekuwa wanamaliza. Lakini anawauliza, mtanitesa hadi lini? Sababu kila kitu amewachiwa yeye aweze kufanya. Na hata makanisa mengi unapofuatilia vizuri unapata mizigo mingi imewachiwa askofu. Askofu kama hayuko unakuta vituko inaanza kufanyika kanisani. Na sasa inawabidi iwe ni commitment, lazima awe pale. Hata yule unapata anaamini sana, unapata kunakuwa na shida mahali. Na ndio haya mambo ambaye Yesu anauliza hapa, nitakaa nanyi hadi lini? Ni swali unapaswa kujiuliza. Kuna ujumbe mzito ambaye alikuwa nao hapa akiuliza, nitakaa nanyi hadi lini? Sababu inafaa kuwa mmebadilika, mnafaa kuwa viwango vingine. Tunapokosa kuenda viwango vingine, tunaishi katika fitina, tunaishi katika mambo ambayo hayafai, na mambo haya ambayo tunaishi ndani ni dhambi, na wewe unalichukulia kwamba ni jambo la kawaida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Fungua kitabu cha Wagalatia 5 mstari wa 19. Kuna mambo tunaingia ndani tunakosa kufuata mapenzi ya Mungu na kuanza kufuata mambo ambaye sio sawa, na tunalichukulia ni kana kwamba ni mambo tu ya kawaida. Wagalatia 5 mstari wa 19. Wagalatia 5 mstari ni wa 19. Hebu tuanzie hapo 16 ili tuweze kuelewa vizuri. Mstari wa 16 unasema, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za kimwili ikiwa mtaenenda katika Roho. Hiyo ni mstari wa 16 inasema hivyo, mwenendeni kwa Roho wala hamtatimiza kamwe tamaa za kimwili, kwa sababu mwili hutamani na kushindana na Roho, na Roho kushindana na mwili. Na kwa maana hizi zimepigana hata haziwezi kufanya mnayotaka. Kwa hivyo kuna mabishano kati ya huyu anataka utende mabaya, huyu anataka utende mema. Hizo roho mbili zinapigana na lazima uwe mwangalifu. Lakini mkiongozwa na Roho hamko chini ya sheria. Na basi matendo ya mwili ni dhahiri, na ndiyo haya. Na haya mambo yote unajua ni dhambi. Kuna kama hiyo ya kwanza inasema ni usherati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua shida kubwa ni tumechukua mambo ya Mungu na kuigeuza jinsi sisi wenyewe tunavyotaka. Sio kulingana na mapenzi ya Mungu, lakini ni vile sisi wenyewe tunavyotaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio inafanya tunaingia katika dhambi. Mambo ya mapenzi ni Mungu aliumba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mambo ya mapenzi hiyo ni Mungu aliumba. Yeye ndio design, yeye ndio author. Lakini shida ni tunai misuse. Kila kitu tunaitumikia vibaya. Ndio inaleta dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunakuwa kanisani, Mimi ni ndugu nimeoa, kuna dada pale ameoa, ninaanza kumwangalia na kusema amebeba. Hiyo katika Torati za Musa ni dhambi. Hiyo kutamani, wacha kuchukua, kwanza tu hiyo tamaa ni dhambi. Unakuja unachukua, wewe unaingiza huyo dada katika dhambi, wewe unaingia katika dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tunafanya mambo kinyume na mapenzi ya Mungu, na ndio shida kubwa. Kwanza hii mambo ya usherati ni mbaya sana. Saa hii wanarika, Mungu ndio designer wa mambo haya yote, lakini tunaitumikia vibaya. Tumeigeuza, tunafanya vile sisi wenyewe tunataka. Unaposoma kuhusu Mungu, yule mume ambaye Mungu alimuumba, ambaye ni Adamu, Biblia inatuambia vizuri sana kwamba Adam akamjua mkewe, naye akapata mtoto anaitwa nani? Kaini. Akamjua mkewe, akapata mtoto anaitwa nani? Abel. Si ndio? Lakini sasa sisi tumeichukua, tumeiweka hiki kizazi, tumeichukua, tumeibadilisha, imekuwa kwa style sasa yetu sasa sisi, sio kwa mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imekuwa kwa style yetu na tunaona kwamba tuko sawa. Saa hii wanarika wameweka mpaka kuna majina. Kuna majina. Kama style ya kina Bishop inaitwa missionary, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Na majina mengine mengine, si ndio? Sasa wametoka kwa mambo ya Mungu, wako kwa mambo ambayo ni ya kidunia. Na haya ndiyo mambo yaliangamiza Sodoma na Gomora. Watu wamesahau. Hata Ibrahimu anajaribu aje, anaambia Mungu, nipe tu nafasi. At least niende nipate hata kama ni watu wawili pale. Lakini Mungu anamwambia hapana. Hao wamenifika mwisho. Na watu wanapaswa kufunzwa ili wabadilike. Haya ni mambo yaliangamiza Sodoma na Gomora. Mambo ya Sodoma na Gomora yanatufunza ili tuweze kubadilika. Hayako hapo ati ni historia. Ni mambo hayakumpendeza Mungu. Tunaona kwamba mambo haya hayakumpendeza Mungu. Na tueneze hii ujumbe. Matendo ni dhahiri. Kuna usherati, kuna uchafu, kuna ufisadi, kuna ibada ya sanamu, kuna wale bado wanaabudu sanamu, kuna uadui. Uadui, watu wanatengeneza uadui hata kanisani, na ni dhambi. Unatengeneza uadui, inamaanisha kwamba Yesu alitufundisha kuhusu mambo ya msamaha. Sasa wewe kama huna msamaha unataka utengeneze uadui, basi kama huwezi tengeneza uadui, basi ufalme wa mbinguni sahau. Unataka uishi na mtu na uadui. Na mambo haya ni kwa sababu watu hawataki kubadilika kanisani. Unapobadilika kanisani, haya mambo yatakuwa yanapita tu. Hello.
Hello.
Unatengeneza na uadui na mtu, unasikia ati mtu labda alikuzungumzia mahali. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ya maneno tu. Sisi tunazungumziwa ngapi, lakini unapita tu, hata unakutana na huyo mtu unamsalimia, unamwambia Bwana asifiwe. Uko salama? Mungu akubariki. Na unapita unaenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo ndivyo Wakristo wanapaswa kuwa. Yesu alituachia mfano ili tufuate. Yeye aliitwa mnyang'anyi, yeye aliitwa sijui nani. Sasa akawa anauliza, yani nikiwa kanisani nikifundisha sikuwa mnyang'anyi, saa hii ndio mimi ni mnyang'anyi. Mbona hamkunikujia kanisani? So majina utaitwa, lakini hayo wewe pita tu, ni kama hujasikia. Ambia wenye kukuongelea Mungu awasamehe. Kuna watu wanatengeneza uadui, wanatengeneza uadui hata na kanisa.
Nani alimzungumzia sasa yeye ndio kanisa anasema nimekuachia. Wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na mtawaona wako katika kanisa, sababu watu hawataki kugrow. Unapogrow mambo kama haya ni mapito. Na uadui ni dhambi, unatengeneza uadui, you don't belong to the kingdom. Sababu hata wewe uko na dhambi. Ugomvi, watu wa kupenda ugomvi. Biblia inasema kwamba lazima uwe mtu ambaye unapenda amani. Na inazungumzia amani kwa mambo mengi sana. Hata wakati mwingine mume anaambiwa ikiwa uko na mke ambaye anakukorofisha ama hakupi amani, heri uishi juu ya paa. Sio mimi nasema, lakini yako katika maandiko. Lazima tuwe watu ambao wanapenda amani, usiwe unapenda ugomvi. Kuna wivu. Wivu ndio kama hiyo, mtu hata anakuona labda umevaa kitenge mzuri, sasa anakuonea wivu. Na kuna yule kama ni mke na ameokoka sana sana, hii tabia iko na wanawake, kina dada ndio wako na hiyo tabia. Ataenda kwa mzee ampigie kifua mpaka make sure amenunua kitenge kama hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Na itakuwa shida sana, sababu lazima apate kitenge kama hiyo. Sasa hiyo ni mambo ambayo inaletwa na wivu. Sababu mbona unashindana na mtu ambaye hashindani nawe? Na hii ni mavazi tu, haikupeleki mbinguni. Mavazi. Unaweza ibiwa kwa kamba, unaweza ichoma na pasi wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo wivu, ufalme wa mbinguni sahau. Kuna jambo lingine tena nzito ambayo inazungumzia na ni hasira. Mtu wa hasira hakuna jambo unaweza ukatatua, hata kanisani. Mtu mwenye hasira, unajua mtu wa hasira ni mtu hatari na hatuliangi. Mtu wa hasira, kina mama mnawajua. Mtu anaweza kuwa sana sana kwa wale watu wanachota maji kwenye mifereji. Unaweza pata mtu hayuko na huwezi ukamchotea. Sasa unajua inabidi uweke yako, si ndio? Ya akija ataendelea tu, lakini hiyo kuweka tu yako yeye aendelee ni shida. Hata italete vita, hata anaweza vunja ndoa yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu ya hasira. Na hiyo si ati maji imeisha, lakini umeweka tu sababu hayuko, ukaona wacha mimi nichote yangu moja, yeye akikuja ataendelea. Lakini akija apate wewe unachota na yeye ati hajamaliza, hayo hiyo ataimba mpaka jioni. Na wewe haukuwa na nia mbaya. Watu wa hasira. Na mtu wa hasira jambo moja anaweza lizungumza hata mwezi mzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uliza hao maaskofu watakwambia wanaona watu kama hao na kesi kama hizo zinawakujia. Mtu wa hasira jambo moja mwezi mzima. Na hizi ni dhambi. Mambo kama hasira ni mambo unapaswa kuwa unaepuka naye sana. Kama ni jambo la kutatua unatatua, kama huwezi tatua unaipostpone. Lakini usionyeshe kwamba una hasira, lazima uwe mtulivu hata jambo liwe nzito namna gani. Na ndio qualifications za mtu ambaye ni mchungaji. Lazima uwe mtu mpole, mwenye kiasi na busara. Unaweza letewa hata maiti hapa kanisani, unaona kweli huyu ni ndugu, unamjua amemdunga kisu, utafanya aje? Utamuitia polisi ama utamfukuza kanisani? Huwezi ukamfukuza kanisani, ndio sababu Yesu Kristo alikuwa anaenda kula na wabaya, wale watu ambao wabaya, watu wanashangaa, hey, mbona wewe unakula na huyu jamaa, huyu ni mnyang'anyi, huyu ni mtoza ushuru, huyu ni... Lengo lake ilikuwa ni tofauti, ni hawa wabaya waweze kubadilika. Haya, twende. Wivu, hasira, haya, fitina. Fitina. Na sijui kwa nini fitina Mea mizizi pande hii yetu ya Western ilienda na ikamea mizizi na imemea vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kuing'oa imekuwa ni shida. Hatuwezi kuwa na kitu kinaitwa upendo. Lazima tuwe tu tunaona ubaya wa mtu kila mara. Unajua fitina ni kueneza mambo ya mtu na sasa unaipaka matope, inakuwa ni mbaya zaidi. Hii fitina, kuna fitina, kuna faraka, kuna uzushi na ndio wivu, na hii mausuda yote iko class moja. Mtu akikuona unataka kufundisha, wewe ni ndugu, wewe ni dada, unatufundisha, unafanya kazi ya Mungu vizuri, wanabadilisha, anakuja anasema, huyo sasa anajipendekeza, anaona amefika, anataka askofu ama anataka upasta achukue. My friend, kazi ya Mungu wewe fanya, wacha mambo mingi. Haya mambo yote ni fitina na hayakupeleki mahali. Fitina haikupeleki mahali. Tuwe watu wa kuombeana. Ukiona unataka kuingizwa fitina mahali, kuwa mtu wa kuombea mwenzako, toka ndani ya hiyo laini kabisa. Usione dada anaimba hapa, unaanza mambo, support yeye kama unaweza. Tunashikana mkono. Kazi ya Mungu ni kushikana mkono. Hii shamba ni kubwa, hatuwezi kumaliza. Na hata nikisema ati sasa mimi nang'ang'ania uaskofu, wewe utaweza? Hii shamba ni kubwa sana. Na hii kazi watu wanakufa wanaacha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tuanze kusoma maaskofu wale waliotutangulia, manabii wale waliotutangulia, walikufa wakaacha hii kazi. So hii si kazi ya kung'ang'ana, hii ni kazi ya kwenda kwa utaratibu na upendo. Fanya kazi yako vizuri, tenda wema, nenda zako. Faraka, uzushi, uzushi ndio hiyo, unaeneza maneno ambayo ni ya uongo. Uzushi, kueneza maneno ambayo ni ya uongo, haya yote ni dhambi. Na lazima tujizuie tutoke ndani ya mambo kama haya. Ulevi, ulevi pia iko katika hiyo category, ni dhambi. Kuna bangi, kuna marijuana. Hii vitu yote ni Mungu ndiye aliumba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini zinatumika vibaya, it's misuse. Tunazitumikia vibaya, ndio sababu zinatudhuru. Pombe haikuwa mbaya kwa waliotangulia kuitumikia, haikuwa mbaya. Lakini wakati Loti anapewa hii pombe, anaanza kufanya mambo tofauti. Noa anaanza kulewa na kukaa vile anataka na kuleta laana. Sasa hii pombe inakataliwa kwa sababu itafanya kukosa heshima katika ile Ukristo wako. Ni kitu inakubadilisha mawazo, unaanza kufanya mambo ya upuzi. Kwa hivyo pombe hii, ulevi hii ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ulevi ni dhambi. Uko kwa nyumba na uko na watoto na unarudi umelewa, watoto hata watakosa heshima na wewe, wataanza kukukejeli ama utaingia katika vita. Na watu wengi tena unaona wanatumia ulevi kama excuse. Anasema, bwana, oh, nilikupiga kofi. Anajua vizuri alikupiga kofi, lakini kesho ukimuuliza, baba nani, ni nini jana ulikula unakuja kunichapa? Akwambia, nilikuchapa kweli? Anajua vizuri alikuchapa sababu alienda kunywa ndiye akuchapa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anatumikia hiyo jina ulevi kufanya nini? Kujitetea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama anafanya kitendo kibaya ili ajifunikie katika ile ulevi. Kwa hivyo ulevi hiyo haikubaliki hata kidogo. Kuna watu najua ni Wakristo wanasemaga si Wakatoliki wanakunywa. Hapana, ulevi. Sababu pombe inakukorofisha senses na haukui uko sawa. Na huwezi kutimiza matakwa ya Mungu katika mambo haya ya ulevi. Naenda tukimalizia. Najua unataka kulala, kwa hivyo tuko tu karibu kumalizia.
Shike jambo. So ulafi, kuna ulafi pia. So kuna ulevi na ulafi. Ulafi pia inachangia na mambo yanayofanana kama hayo. Nawaambia katika karama ninavyokwisha kuambia ya kwamba watu watendao mambo kama hayo hawataurithi ufalme wa Mungu. Hayo mambo yote kama unafanya ni dhambi na yanakufungia, hata uombewe baraka itakuwa ni shida. Lazima tubadilike, ujizuie na mambo haya. Haya mambo yanatukula Wakristo na tunataka tukatae haya mambo. Sio jambo la kawaida. Unajua kazi kama hii imeanza kufanyika hapa, ni kazi ambayo ilikuwa imekwama. Sababu unapo pledge unasema nitafanya, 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 lakini unapoona imefunguka ujue hiyo anga imeanza kuwa sawa. Na tunataka tukue sawa. Tubarikiwe mwaka huu. Tufanye mambo tofauti hapa. Kumbuke kanisa, Mungu pia akubariki ufanye mambo yako yakuwe sawa sawa. Hiyo ndiyo mapenzi yako na ndiyo mapenzi hata ya Mungu. Hata Solomon alipojengea Mungu nyumba, alimbariki hata yeye. Alimuongezea utajiri akampa na hekima. Na hata wewe unapofanya kazi hapa, Mungu akubariki na kuongeza hekima. Sio kiburi, hekima. Bwana Yesu asifiwe. Swali ambayo nataka ujiulize ni kwamba nitakaa hivi hadi lini? Tunataka tubadilike. Tubadilike katika matendo yetu, tubadilike sisi wenyewe, tuonyeshe kwamba tumebadilika. Tusikae tu. Bwana Yesu asifiwe. Askofu wako karibu kuretire. Ukisema unamtegemea sana, basi wewe ndiye inafaa uwe askofu wa kesho. Na bidii yenu hata ndio ingefanya sasa hata angeretire, ungekuwa na bidii. Ingekuwa kila mwaka ako na watu wanatawaza, askofu anatawaza, pastor anatawaza, wazee wa kanisa anatawaza. Sasa hii yeye atakaa hapa hadi lini? Angekuwa sasa hii tumemsukuma ni Kitale, si ndio? Aende atulie huko polepole na ng'ombe mbili, si ndio? Na branch kidogo tumwekee pale, si ndio? Yeye tunamuita Christmas ama Pasaka, si ndio? Kwa hivyo ujiulize, nitakaa hivi mpaka lini? Na kuanzia hapo tuanze kubadilika. Tunataka tubadilike. Anga yetu iko sawa. Anga yetu si iko sawa. Mambo ile ilikwama, ukiona imeanza kufunguka, tujue anga iko sawa. Tutakaa hadi lini hivi? Tunataka tubadilike. Tuanze leo tubadilike. Mungu ako tayari kutubariki ikiwa tutaanza kubadilika leo. Simama kwa miguu yako mwenyewe.
Amen. Amen. Mungu ni mwaminifu. Tuna jambo ambalo umelipokea. Neno moja labda umelishika. Tunapoenda kuabudu, fungua moyo wako. Ukiri ndani ya moyo wako. Na sisi wote tuende mbele za Bwana tunapoendelea kuabudu Mungu. Anza kumwita Mungu ndani ya moyo wako, akuonekanie kila jambo. Yesu mwaminifu, Yesu ni mweza. Yesu anaweza kila jambo. Tunaenda mbele za Bwana kila mmoja. Tunapomwabudu Mungu, fungua moyo wako. Yesu akuangazie mwaka huu, asimame pamoja nawe na afungue milango na kubariki. Tunapo mbele za Bwana.